Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mabosi wa Young Dar es Salaam Africans wameonekana kuvutiwa na kiwango kikubwa kinachoendelea kuonyeshwa na kiungo Papy Kabamba Tshishimbi na kusababisha kumweka mezani mkataba wake kwa ajili ya kujadili, hivyo ikiwa ni siku moja tu tangu kiungo huyo aonyeshe kiwango kikubwa katika mchezo miwili ya ligi kuu bara uliopoteza na Simba kabla ya juzi kufanikiwa ushindi wa magoli 2-1 ulipovana na Mbao Football Club kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, huku yeye akitoa pasi moja ya bao. Lakini pia kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa wa kukaba na kuchezesha timu anarejea uwanjani hivi karibuni akitokea kwenye majeraha ya goti aliyopata kwenye mchezo uliopita. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepatikana kupitia Dream Online TV imezipata ni kwa mabosi wanaohusika na usajili wa Young Dar es Salaam Africans tayari wameanza kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya kumwongezea mkataba mwingine ili kuendelea kuitumikia timu hiyo, huku mchezo na dhidi ya Simba ukitajwa mara kadhaa kuwa ndio uliokuwa chanzo. Mtoa taarifa huyo amesema viongozi wameanza mazungumzo na kiungo huyo, badala yake wanajadili mkataba wake na kujingua na wataumalizika kuwa kabla mkataba huo hujamalizika, hivyo haraka wameanza mchakato huo wa kumbakisha kiungo huyo ambaye amerejea kwenye ubora. Tshishimbi alikuwa ameshahusika kwenye viongozi wa Young Dar es Salaam Africans. Hayo ni baada ya kutokuonekana uwanjani kwenye baadhi ya mechi za ligi ya kombe la FA, lakini katika mchezo wa hivi karibuni aliocheza dhidi ya Simba, na huu ulikuwa ni pia dhidi ambao alionyesha kuwavutia viongozi na kuwashawishi kuanza naye mazungumzo kwa ajili ya kumwongezea mkataba mpya. Kila mtu alithibitisha ubora wake Tshishimbi baada ya mechi ambao tofauti na kutengeneza mabao pia ambaye pia alilifunga Heritier Makambo, alifanikisha kutawala safu ya kiungo na kupiga pasi nzuri na kukaba, amesema mtoa taarifa. Alipoulizwa Zahera kuzungumzia hilo, amesema mara kadhaa nimekuwa nikimzungumzia Tshishimbi kutokana na aina yake ya uchezeshaji pale unapokosea, na ninafanya hivyo ili abadilike kwa sababu nafahamu kiwango chake. Hivyo bado ninaendelea kukifanya tathmini kikosi changu katika mchezo uliobaki wa ligi ya kombe la FA kwa kuangalia mchezaji gani anayehitaji kubaki na kuondoka kwa wale ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu akiwemo Tshishimbi. Kocha mkuu wa klabu ya Zesco United inayoshiriki ligi kuu Zambia, George Lwandamina ameonyesha nia pia ya kumtaka kiungo wa Young Dar es Salaam Africans Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi. Taarifa imeeleza Lwandamina ambaye aliwahi kuifundisha Young Dar es Salaam Africans kisa baadaye kuondoka kimya kimya kutokana na klabu hiyo kupitia wakati mgumu wa kifedha, ameonyesha kuvutiwa na kiungo huyo. Taarifa imeeleza kuwa tayari kumekuwa na mipango inayoongoza na mabosi wa Zesco kufanya namna ya kumalizana na mchezaji huyo ambaye ameanza kurudi katika kiwango chake. Habari za ndani zinasema pia katika mchezo uliopita dhidi ya Simba alikuwa moja ya mechi ambazo mabosi hao walitumia kumfuatilia vizuri zaidi, wakiamini anaweza kuwa mchango mkubwa ndani ya timu hiyo. Wakati Zesco wakiwa nia saini hiyo Kabamba Tshishimbi, kikosi chake cha Yanga ambacho kinaelekea katika mchezo kadhaa ambayo inachezwa, bado wamesema kwamba wangali wataendelea kumwangalia katika kujihakikishia kwamba Tshishimbi ni miongoni mwa wachezaji sahihi kunako timu hiyo. Kwa hiyo Zesco United wanamhitaji Tshishimbi, huku mmoja kati ya vitu ambavyo vinachukua nafasi pia ni kuhusiana na Simba Sports Club kunako mchezo wa watani wa jadi, pia walitajwa kama ni miongoni mwa watu walioweka maskauti yao kwa ajili ya kuweza kumtazama Tshishimbi. Kwa hiyo Young Dar es Salaam Africans wameanza kujiwekea ulinzi wa kuweza kumsainisha mkataba ama kumwongezea mkataba tu pale ambako utamalizika kwa ajili ya kutokumwachia nafasi ya kupata mazungumzo mengine na timu yoyote ile kwa ajili ya kuhakikisha pia kwamba Tshishimbi anabaki, ikiwa ni wakati huu pia ambako Shishimbi amekuwa na soko zuri kutokana na kiwango chake ambacho kimeanza kurejea siku hadi siku kunako michezo kadhaa hapo nyuma, ikiwemo mchezo wa tani wa jadi, lakini pia mchezo uliochezwa kule Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba ambako Young Dar es Salaam Africans waliweza kuvunja mwiko kunako uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Mbao Football Club. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia vinaendelea kumlinda Shishimbi ni pamoja na aina yake ya mchezo anaocheza eneo la katikati, ikiwemo kukaba pamoja na kuchezesha timu wakati tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na kuweza kuonesha kiwango cha hali ya juu kunako michezo mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV, nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai niweze kukujuza taarifa zingine mbalimbali, lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, utajipatia taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote. Dream Online TV, we live, we love.